Mchungaji wetu wa neno Evangelist Tai, tubarikiwe.
Oh yes, asante sana mwelekezi wetu Bwana Keitani, mtumishi wa Bwana. Wasikilizaji wetu wa Sifa za Asubuhi, karibuni mlioko manyumbani na mlioko mbali maredioni, mlioko pale njiani, vijana wetu wa bodaboda na hata wale wasafiri wetu wa matatu mnaosafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta mkate wa kila siku. Na tunashukuru wale ndugu zetu wa jana, hata juzi, ndugu zetu Waislamu wote, najua mnasikiza kipindi hiki cha asubuhi, Sifa za Asubuhi. Mchungaji wenu wa redio Mwinjilisti Tai, na kabla niseme mengine, wacha kwanza tuwafanye vile tutafanyaga, tumuulize mwenyewe ili atupe ruhusa tuendelee na mahali hapa. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako asubuhi hii tukisema ni asanti Mungu wetu, maana umekuwa nasi, umetulinda Baba wiki mzima tangu tulipokuwa hapa. Na pia Mungu wetu, tuna imani ya kwamba umewalinda wasikilizaji wetu manyumbani wanaosafiri Baba, na hata siku ya leo Mungu wetu wako tayari kusikiza kutoka kwako. Baba, tumeleta neno la uzima, neno la kubariki, neno la uisho na neno lako kutoka mbinguni, maana Mungu wetu ulitufunza ya kwamba tunapokwenda kuhubiri neno lako tuhubirie watu wako ya kwamba Mungu wetu ufalme wako ukaribu. Kwa hivyo watu wajitakaze na kuokoka na kukiri makosa yao, ili Mungu wetu aweze kukubalika katika macho yako. Ndiposa tuko hapa Mungu wetu, maana tunapenda wasikilizaji wetu Baba wetu wanapokwenda kanisani asubuhi, tunawatayarisha kwa ajili ya ujumbe huu wa asubuhi Mungu wetu. Hata mtumishi wa Mungu ako hapa Baba wetu ambaye tutashirikiana Mungu wetu. Tunapoanza Baba, anza nasi na umalize pamoja nasi, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Amen. Ni vile nimewaambia ya kwamba leo hata sitasema mengine mengi, lakini nataka tu nikuambia kwamba mimi naitwa Stephen Tai Mokobo, mtumishi wa Bwana, nashiriki na kanisa la PCEA Kerarapon Church ambalo ni Kerarapon Parish. Kerarapon Parish imebebwa na makanisa matatu. Imehappen kuwa mimi am one of the member wa kanisa hizo tatu, ambalo ni Ololwa PCEA Church na Kerarapon Church, my mother church, and then headquarter yetu ni PCEA Kerarapon Embulbul Church. Hapo ndipo nilikuwa Sunday, siku ya Jumapili nilikuwa pale. Asanteni sana Wakristo wale ambao tuliokuwa tulishiriki nanyi pale, nashukuru kwa kunipokea. Asante kwa ujumbe uliokuwa pale, hata mimi nilibarikiwa, hata ingawaje ni mimi nilikuwa naye. Na asante kwa zile simu zilipigwa baadaye ya kwamba mumebarikiwa na wengi mkaponywa mioyo. Mimi nataka nikuambia ya kwamba mpendwa, mimi nilizaliwa kama sijui neno, na baada ya miaka 10 nikahubiriwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuja shuleni mwaka wa 72. Alipokuja alikuwa ni catechist wa Catholic. Mimi mwenyewe sikuwa na kanisa lolote, lakini alipokuja kuhubiri pale alikuja akatuambia habari ya njia mbili, na njia ya kwanza akasema ni kubwa sana, ni pana sana, na watakayoienda ni wengi, lakini hii njia nyembamba ni njia nyembamba ya kwenda katika uzimani, lakini watakayoingia pale ni wachache, maana wengi hawataipenda wala hawataitaka. Na alipotupatia mfano kidogo ambao nakupa sasa kwa dakika chache tu, akasema ya kwamba ile njia imejaa miiba, imejaa machupa, imekatakatwa, imewekwa pale. Kwa hivyo ni njia ya mateso, na atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayerithi ufalme wa Mungu. Basi mimi kutoka hapo nikaanza kwenda kanisa ya Katoliki, nikawa mfuasi, si memba, mfuasi. Nikawa nahubiriwa pale mpaka mwaka wa 74 ndipo tukabadilisha makao tukaenda area nyingine, maana wazazi wetu wa zamani walikuwa watu wa kuhamahama. Mwaka wa 74 nikapata kanisa la SDA, Seventh Day Adventist. Basi kwa sababu mimi wazazi wangu hawakuwa wanaenda kanisa, mimi nikajiunga lile kanisa kuwa mfuasi. Nikafundishwa kabisa na mambo na Biblia na nini, maklasi huko, madarasa ni mengi sana, asubuhi na mapema, Jumamosi asubuhi lazima muingie kwa magrupu ya vilases na nini. Na tukasoma neno, tukajifunza neno. Na nikapata ufahamu kweli ya kwamba neno linafuata kusomwa. Baadaye sasa mimi mwenyewe nikajiamulia nilipokuwa mtu mzima mwaka wa 78. Nikajiamulia ni kanisa gani nitakaloingia. Nikaingia kanisa la Lutheran LCK, Evangelical Lutheran Church of Kenya, ambalo kanisa hilo nilitamani, moyo wangu ulitamani kuwa pale. Basi nikafundishwa neno, nikapelekwa kujifunza mambo ya kufungua Biblia. Basi tukawa na mashindano pale makanisani, tukawa tunashindana na nikaleta vikombe nyingi sana. Nakumbuka nina Biblia 4 nilipewa zile nilishinda wakati huo, hiyo miaka wapendwa. Sasa mpaka mwaka wa 80 na 1980, wakati sasa nilikuwa nimefanya mtihani wangu wa darasa la 7, 1977 hapo nyuma 78, kakaa sina shule, siendi shule maana palikuwa hakuna uwezo. Basi nikaja kutembea, na nilipotembea katika hali ya Nairobi kutafuta kanisa langu sikulipata, nikalipata liko pale Race Course, kutoka Ngong mpaka Race Course miaka ya 82. Hata kama ilikuwa inaenda na sumuni, wa ndugu zangu tulikuwa tunatumia 50 cents kutoka hapa mpaka town. 50 cents, ikaja shilingi, ikaja 150, ikaja shilingi 5, ikakaa sana. Mimi nilianza kupanda shilingi 10 Nairobi, yani mpaka ikaja saa hii tunapanda bia. Hiyo ndio ushuhuda wangu na kutembea kwangu na Ukristo wangu. Nikaja nikajiunga na Presbyterian 1984. Sasa nataka usikie vizuri vile kule nimetoka. Na nilipoingia 1984 kulikuwa Kikuyu, lakini nilikaa pale maana kila kitu ilinifurahisha. Imani ya mitume, imani ya hawa watu ni gani? Nikaanza kuchunguza, nikajua ai, kweli hawa watu tuko pamoja. Ingawaje ni Kikuyu, lakini nilikuwa nashika kulingana vile Roho wa Mungu alikuwa anataka nielewe. Basi baadaye nikawa memba, nikaoa pale, nikafanya harusi, nikabatiza watoto pale. Imagine from 1984 nikaja kupokelewa 1999 Januari tarehe 10. Nikafanya harusi huko huko siku hiyo hiyo, nikapokelewa siku hiyo hiyo, nikashiriki meza ya Bwana siku hiyo hiyo, watoto wangu wakabatizwa siku hiyo hiyo. The same same day mambo yote yakafanyika. Then I became a full member of a Presbyterian Church of East Africa. I think my number is 311. Sasa nataka kuzungumzia mambo ya vita vyatoka wapi. Yakobo mlango wa 4 inasema vita vyatoka wapi kati yenu, vita vyatoka wapi? Hebu na tusome tusikie. Nasemaje? Yakobo mlango wa 4. Vita vyatoka wapi? Mapigano yaliyomo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatumaini wala hamna kitu. Mwatamani, samahani, mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna si kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ila muvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana abariki andiko. Mimi hata sitaki kusema mengi kuhusu hilo neno, lakini tumeulizwa maswali. Hebu tuzungumzie vita vyatoka wapi? Neno hili la Mungu Yesu mwenyewe alituambia katika Mathayo mlango wa 5, wa 16 5 mpaka 12. Alituambia vizuri sana, jihadharini sana na chatu za Wafarisayo. Na hii story ilikuja wakati wanafunzi walisahau kwenda kuchukua mikate.
Na kabla ya hiyo, Wafarisayo na Masadukayo walikuja kumjaribu Yesu kwa ishara. Watu wengi walitaka ishara. Kwa hivyo haya mambo mnayoyaona sasa, wapendwa, leo nitazungumza, dakika zangu bado niko nazo, na isipoisha leo tutazidi kuzungumza, manake habari hii watu wetu wanaambiwa lakini hawasikii. Hizi vita za ishara hazijaanza leo, zilianza wakati wa Yesu alipokuwa akifanya kazi. Walikuwa wanataka ishara, na Yesu akawaambia, jioni ikifika mnajua ni jioni, na asubuhi ikifika mnajua ni asubuhi. Mfanyayo yote myafanyayo mnajua majira zake, lakini kwa sasa mnanijia mimi ili niwaonyeshe ishara. Wakaenda zao. Baadaye wanafunzi wake ndio wakachukua hatua ya kunong'onezana na kujibishana habari ya kusahau mikate. Lakini Yesu aliwaambia habari ya chachu. Jihadharini sana na chachu za Wafarisayo, maana watakuja na mafundisho. Yesu alimaanisha mikate iliyotiwa chachu. Maana yake chachu ni maana yake mafundisho ambayo yanapotosha, na akatuambia tujihadhari. Nami na mwenzetu hapa na mwenzangu Keitani tumeishi tukiwahubiria hapa tangu 2015 ya kwamba tujihadhari na mafundisho ya Mafarisayo. Na Mafarisayo sio atakuja kuambia ni Mfarisayo. Mtu wowote anafundisha mafundisho ambayo hayafai ni Mfarisayo. Alipotuambia tujihadhari, alijua, na akatuambia tujihadhari pia, nyakati za mwisho kutatokea walimu wengi sana ambao wanasema Yesu ako pale, Yesu ako pale. Wewe uliye na roho usimfuate. Wewe uliye na roho na ufahamu ya kwamba mafundisho ya huyu mtu ni tofauti na yale ambayo ulifundishwa na kanisa lako. Kwa mfano, ukinifunza imani ya mitume ambayo ni tofauti na yangu, nitajitenga na wewe. Maanake mimi najua imani yangu ya mitume. Ninaamini hiyo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alitoka mbinguni. Naamini ya kwamba alikufa na akafufuka. Hata ukiniletea imani nyingine nitajitenga na wewe. Lakini wapendwa wetu na ndugu zetu, tumekubali sana mambo ya rahisi rahisi. Wakristo wetu tumekubali mambo ya rahisi rahisi, shortcut, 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 na hamtaki kuhubiriwa ukweli. Tukiwahubiria ukweli mnasema hatujui kuhubiri. Na ni ukweli, mimi mwenyewe nimeshuhudia. Vita vyatoka wapi? Wakristo sisi tuwapigana sisi kwa sisi kwa sababu ya tamaa. Ndugu ametuelekeza hapa vizuri sana ya kwamba Mkristo anataka kupiga vita uondolewe kanisani. Kwa mfano, nipige ndugu yangu hapa, mchungaji mwenzangu, mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana, nimwambie anakuja kufanya nini kwa redio ili niongee sana, aondolewe, mimi nibaki. Hizo ni vita, lakini si hata kwa sababu ya manufaa yenu, ni ya manufaa yangu mwenyewe. Na sasa mahubiri ya siku hizi na wachungaji wa siku hizi mnawaona, mimi nimefundishwa ya kwamba usiwahi nyoshea mtumishi wa Mungu kidole, na nimefunzwa hivyo, lakini siwanyoshei kidole. Ni maneno yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu, ndio mimi nazungumzia. Ni kwa nini twapigana? Kwa sababu ya tamaa. Mpendwa wangu, dada yangu, mwanangu, mke wangu, mume wangu katika Kristo, tumependa vitu vya shortcut, shortcut, shortcut. Leo hii mtumishi wa Mungu nikifungua kanisa na nije hapa na mikate na unga na nguo nyingi sana, niseme nimefungua na niwe na pesa nyingi, nirudi niseme washirika wangu wale mna deni ya shule muje kwangu, wale mna shida ya shule nikuwe MCA ama niwe governor, na niseme mimi ni nabii, mtakubali? Kwa nini hamtaki kujua huyo mtu mwalimu wake ni nani, baba wake wa kiroho ni nani, mwenye amemtunza mpaka amefika mahali ameenda ni nani? Ndiyo, si lazima uwe shule, si lazima. Wacha nikwambie mpendwa, sio lazima. Unaweza kuwa una kipawa na kanisa ione una kipawa, waanze kukutuma kama vile waliona nina kipawa wakaanza kunituma kwa makanisa. Hata Jumapili iliyopita nilikuwa kwa kanisa langu, headquarter yangu, Na nimeenda makanisa mengi, hata sio ya PCEA peke yake, makanisa mengi nimehubiri Injili. Moja ni hii ambayo tumejiwekea sisi ilipoanza, na tukaanza na Keitani hapa wenyewe. Tumehubiri injili ya kukuambia ya kwamba ni utubu dhambi. Sisi hatuhubiri injili ya pokea. Sisi hatuhubiri injili ya chukua container. Sisi hatuhubiri injili utapata nyumba. Sisi utapata nyumba kwa kufanya kazi, kwa imani. Lakini baada ya kuacha kazi, kuacha dhambi. Hatukuambii uzidi kutenda dhambi uone ufalme wa Mungu. Tunakuambia hapana. Ni uache dhambi uone na uso wa Bwana. Mpendo wangu, hiyo ndio injili tunayohubiri. Yesu mwenyewe akasema, acha mizigo yenu mnifuate. Sasa sisi Wakristo wa sasa, ndugu na dada, tumependa mahali kuna pewa, unapenda mahali kuna kitu ya bure. Ukifika pale upate unga na usikie watoto wawili wamepewa scholarship, wameenda Marekani na mchungaji wako, mnasombana nyinyi wote, mnabebana mpaka wajukuu na vitukuu na vilembwe, mnaenda pale. Kwenda pale kwenu si mnaenda kuabudu Mungu, mnaenda kwa ajili ya ile mikate Yesu alipea wanafunzi, mnaenda pale kwa ajili ya shida zenu. Wapendwa, tumepotoka, tunakataa injili ya ukweli. Ndio maana tunaulizwa, vita vinatoka wapi? Mkristo kwa Mkristo, vita vinatoka wapi? Mama kwa mtoto, vita vinatoka wapi? Familia kwa familia, na familia yetu ni ya Wakristo. Na wapendwa wangu, nataka nikuambie ukweli, hata Wakristo wahubiri twapigana. Kuna wakati naweza kumbuka mimi katika redio hii, mchungaji akainuka na Wakristo wake wa kanisa fulani Kiraraponi, akainuka kabisa na akaja mpaka kwa redio hii akasema, huyo si mhubiri, huyo ni hana, yani akasema mengi maovu yangu. Kilichotusaidia, toa vibali vyako tukuonyeshe, tuone kama wewe basi wewe nani mchungaji. Nisipendi kunyoshea wachungaji vidole. Kilichosaidia situation ni wewe unajiita mhubiri, hata hakuna hata kuchukua kuandika jina lako, jina Tai hujui, lakini unapiga wale ambao wanajua na wanaufahamu. Mungu anawatumia na wengi wameokoka. Mpendwa, tulianza injili kitambo kitambo. Kwa hivyo usitupige vita. Mimi narudia tena, sijawahi kukuambia uje upokee. Hapana, nakuambia omba Mungu akusamehe makosa yako, na tunashikana mikono tunaomba kwa imani, unapokea hicho. Na lazima ukitaka kuwa na mke kijana, chukua hatua. Ukitaka kuwa na mali ndugu yangu, chukua hatua, fanya kazi. Ukitaka kanisa ambalo limeinuka, chukua hatua ya maombi na mafundisho ya Mungu yale ambayo yanaambatana na Biblia. Vita vikatokea kanisani, tunapigana sisi kwa sisi. Ni ushuhuda leo. Nikikuuliza vita vyatoka wapi, hata hapo kwako nyumbani. Why do we fight among us? Wakristo tunapigana. Sasa Wakristo wetu wa Kenya hatuna msimamo, na hata ukiangalia viongozi wetu hakuna kanisa hawaingii, hakuna imani hawapokei. Ni sawa, mara nimeambiwa nisihukumu, lakini mwatupa mfano gani? Leo yametokea Mombasa, Shakahola. Si kama ni Shakahola ama ni Shakahola, mtumishi wa Bwana, sielewi. Shakahola, asante sana kwa kunirekebisha. Yametokea pale, huyo mtu mlikuwa mnamjua, huyo mtumishi wa Mungu mlikuwa mnamjua, sasa mnamchambua leo, na mmeingia pale mkapigishwa magoti na huyo huyo mtu akawaombea mshinde viti. Kwanza wanasiasa wetu, Mungu atusaidie sana. Leo hii mmemgeuka, mnasema hamukujua haya anafanya. Huyu mtu ameshikwa mara tatu nne, mnamuachilia, na watu waliona mkawacha. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa zetu. Tunaomba hatufanyi kazi, tunavuna hatulimi, tunatoa pesa kwa banki hatusave, lakini unataka utajirike, unataka kuwa na shamba. Katika tamaa hiyo, mpendwa, vile neno limesema, tumeingia hatarini, tumeingia hatarini. Nataka kwenda haraka sababu dakika zangu nataka kuisha. Nikwambia hivi mpendwa, simama imara, hata hiyo kanisa yako unaenda. Sikiza mtumishi anakufundisha nini.
Soma Biblia, sio kama zamani, ndio maana Yesu alikufa. Soma Biblia ikuelekeze yale anayoyasema yamo Bibiliani ama hakuna. Tuache mambo ya tamaa, tuache mambo ya miujiza, tuache mambo ya kupewa bure, tuache mambo ya kwenda tu kukaa tu pahali hatufanyi kazi, unangojea ukue tajiri. Uongo yako mpendwa, utaiba, utaabudu shetani bila kujua. Shakahora wanaabudu mtu, na Mungu amesema katika sheria zake 10 ya kwanza kwamba mimi ndimi Mungu, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Na akasema namba 2, usimsujudie mtu yoyote, usinamie hata mnyama. Lakini sasa twainamia watu, si viongozi, sio raia, sio nini, sisi wote tumepotoka kuanzia juu mpaka chini. Tumeanza kupokea imani za watu kwa sababu ya kupigiwa kura. Tumeanza kupokea imani za watu kwa sababu ya njaa zetu. Tumeanza kupokea imani ambazo sio zetu kwa sababu ya matatizo ya nyumbani. Mpendwa, watu wameenda college ya kusomea Biblia, hawakwenda kusoma theolojia, walienda kusoma psychology. There is a difference between psychology and theology. Mtu hakwenda kusoma theology, alienda kusoma theolojia. Anyway, ukiwa katika hali ya shule, maanake hata mimi nimepitia hapo na sijivuni na hiyo. Nilienda kwa sababu nilikuwa nataka kujua. Nilikuwa nasikia watu wakisema mtumishi wa Mungu, the Bible says, the Bible says, and this man can even mention 20 times the Bible says, na hasemi inasemaje. Nikataka kujua Biblia inasemaje. Nikajisomea mwenyewe. Mtumishi amejisomea mwenyewe hapa. Ndugu yangu hapa amejisomea, amefunzwa. Jisomee Biblia mpendwa, wacha kudanganywa. Mjihadhari na umbwa mwitu, mjihadhari na matapeli, mjihadhari na waongo, mjihadhari na wauaji, maana wamekuja kuingia katika zizi la Bwana kutoka mlango wa nyuma. Sisemi kutoa ni mbaya. Toa sadaka, sadaka ya mavuno toa, fungu la 10 toa, saidia yatima, fanya kazi ya Mungu kanisani. Hata tumefanya mengi tangu tuingie pale. Nyinyi ndio mtafanya kanisa lenu libadilike. Nyinyi ndio mtafanya hata mchungaji wenu anawili. Nyinyi ndio mtafanya hata mchungaji wenu awe na gari. Kwa nini? Kutokana na mafundisho yake ya Biblia ya ukweli. Sasa mpendwa, wewe hauna kanisa, ukisikia huku unaingia. Juzi niliona watu wakubwa wanaingia kwa wengine, hata hawastahili kwenda kufanya vile, lakini walifanya kwa sababu ya gani? Wapigiwe kura 2077. Mpendwa wangu, vita vinatoka wapi? Dakika zangu zimebaki 8, nitatoka. Nataka nikuachie neno moja la kusema hivi: ujihadhari na umbwa mwitu. Tumepigwa vita. Nimepigwa vita kanisani mimi kule kwetu. Nimepigwa vita nilipoanza injili, nikaambiwa nahubiri injili sijiwezi. Na kweli nikasema, Mungu, kama sijiwezi katika injili yako, mimi najiweza, mimi ni tajiri. Na wakati watoto wangu walikuwa wanaanza sekondari, mtumishi wa Bwana. Watoto wangu walikuwa wanaanza sekondari. Wakati utaona anatulingia hapa, anatuhubiria tutubu dhambi. Watoto wangu wamesoma mpaka ma university, na hata leo kuna mmoja atamaliza mwezi ujao, mwezi wa 7, akitoka kama daktari. Haleluya, kwa sababu ya neno la Bwana. Sasa wewe uliyekuwa unasema ulikuwa unataka nife moyo, si kufa moyo. Mkatupiga kwa kwaya tukawaachia. Mkatupiga kwa uongozi wa PCMF tukawaachia. Tulipigwa vita mpendwa. Tulipigwa vita mpaka nikazungushwa. Siku moja wanasema injili yangu ya kuhubiri watu. Hata hapa tumepigwa vita hapa. Hapa. Kwa hivyo hawataki injili ya ukweli. Mnataka injili ya pokea. Utaingia Amerika bila kwenda, utatolewa visa wapi? Utaenda Amerika bila visa. Utaenda Marekani bila tikiti, utaenda kila kitu. Yaani unataka vitu vya bure. Hutaki kufanya kazi. Mpendo wangu, chukua hatua. Sasa Mungu alisema yaliyo ya giza yataonekana mchana. Kama vile Daudi aliambiwa ya kwamba wewe umefanya kitendo hiki kwa siri, cha kulala na mke wa Uria kwa siri, lakini wake zako nitaweka hadharani na watalala na watu wote. Hivyo ndivyo sasa imefika, hawa matapeli waonyeshwe. Hawa matapeli hawa waonekane wazi. Lakini nataka kusema hivi, ikiwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, hubiria watu neno, ambia watu habari ya ufalme wa Mungu. Na wewe mwenye imani yako, wacha kuingilia imani ya watu wengine. Kuna watu wamechipuka, mtumishi wa Mungu, hata hizi madhehebu zingine Hata hawa ndugu zetu Waislamu wanaanza kutuingilia. Mtu ashike imani yake. Nasema shikilia imani yako kama vile mimi nashikilia yangu, na ndio nitamaliza nayo. Maana Yesu alinifundisha ya kwamba nishikilie imani yangu. Pia na wewe shikilia imani yako ya kuwa kama Muislamu, na mimi nishikilie imani yangu kama Mkristo. Shikilia imani yako mahali ulipo mpendwa, wacha kuingilia imani za watu wengine. Lakini ukweli ni matapeli wachunguzwe. Yes, maana hatuwezi changanya kikapu kimoja. Mtumishi wa Mungu aliongea kutoka Amerika akasema kama Shakahora imetokea huyo mtumishi amefanya, msituweke kwa vikapu zote. Ndugu, umesema hapa watu wafanyie uchunguzi. Na mimi niliambia vijana mahali tulikuwa jana, mtumishi, nikasema fanyiwa uchunguzi kweli, wewe si umezaliwa na kanisa fulani, umetoka pale wamekutuma, nenda ukahubiri, ama umeona unaweza kwenda kuhubiri, umerejista kanisa, tokea, waambie mahali ulitokea, ili watu waache kuwa na wasiwasi wahubiri wa sasa. Unajua tumepata sasa, imeonekana tuko na shida, tutafanyaje? Haya mambo yanasemwa ni gani? Kwa hivyo ni vizuri wachunguzwe, lakini msituweke katika kikapu kimoja. Tukianza na juu, mtu ashike imani yake. Kama wewe ni Mkatoliki, simama kwa Katoliki. Kama wewe ni MPCA na simama kwa kanisa lako na ushike imani yako. Hii mambo ya kwenda panda panda, enda Marekani, watoto watakuwa walimu, watakuwa wakubwa, utapata shamba. Kama umelala, mpendwa, umepotoka. Vita vinatoka wapi? Nimekuambia mimi mwenyewe nilipigwa vita mpaka na washirika wangu, pigwa vita mpaka na wachungaji wengine. Kwa hivyo mpendwa, nataka nimalizie hapo nikisema ya kwamba mimi nilipomaliza hayo yote mwaka wa 2004 nikaingia katika chuo cha Biblia, tukatoka 2009. Sasa mimi sisemi najivunia hiyo, lakini naweza kujua nahubiria mtu nini. Mimi yangu nikwambie, acha dhambi. Acha dhambi mpendwa, tubu. Ni nyakati za mwisho. Tubu dhambi, twende mbinguni. Mungu hataki vitu vichafu. Mungu anataka vitu ambavyo vimeokoka. Mungu anataka mtu msafi mwenye anajua kutubu. Usiingilie imani za watu wengine, kaa na imani yako mpendwa. Na mimi naomba ya kwamba ndugu zangu, Wakristo wenzangu, wachungaji wale mko hapa, tuombee wachungaji hawa ambao wanatapeli neno la Mungu, tuwaombee kusudi wabadilike, maana Yesu alisema amekuja kwa sababu ya wale wamepotea, hakuja kwa sababu ya wanaolijua. Kwa hivyo hata hawa wamepotea, tusiwalaumu. Na niko nakwambia ya kwamba namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwanake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akazaliwa na Bikira Mariamu, na akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na walio wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja na ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Amen. Hiyo ndiyo imani yangu kama Mpresbyterian. Asanteni sana, tupatane wiki ijayo na Mungu awasaidie. Na muombee watumishi wa Mungu. Karibu ndugu.